Pointi ya pili, maana tunataka kuomba hapa. Pointi ya pili, kila mshale unatakiwa uelekezwe. Unaelekeza mshale mahali, uvuti tu ukaya, ukapiga tu, utakosa mnyama. Haleluya! Wapendwa, Bwana asifiwe. Si tumekuja kuomba hapa kwa ajili ya watoto. Mimi natoa pointi za kuombea watoto sahihi. Kila mshale, sifa ya huo mshale ulioelezwa pale unatakiwa kuelekezwa. Na uvutia wapi huu? Na uvutia Kigoma, na uvutia Mtwara. Una maelekezo ule mshale, na maelekezo ndio yatakayokusaidia mshale ambao ni mtoto wako akakaa sawa. Elekeza mtoto wako juu ya mahusiano. Vuta mshale, mwambie hapa. Akianza kukomaa komaa, ameanza kutoka toka tu vitu na nini na nini, amebalee na yule mwingine amevunja ungo, mwelekeze hatua uliofikia sasa hivi. Ukigusa tu moto namna hii, mimba. Ukigusa mtoto wa mtu namna hii, mimba. Vuta mshale, elekeza huo mshale. Mnaelekeza kidigitali kwa message yetu. Elekeza mshale sawa sawa. Haleluya, haleluya. Elekeza huo mshale, mwambie mtoto wangu, hakuna kitu cha bure. Hakuna kitu cha bure. Ukipewa kitu cha bure, elewa kina matokeo. Hapo ndio unaelekeza mshale. Na tunapoenda kwenye maombi tutaelekeza mishale yetu. Elekeza mshale kwa mtoto wako kwa habari ya uchumi. Mfundishe kuweka fedha. Mpe hela. Wale watu ambao sasa tuna watoto hapa wakubwa wakubwa, ukimpa hela mwezi mmoja tu ametoka, yuko shuleni high school au yuko university, ah, baba hela imeisha. Huo mshale hujaelekeza vizuri. Mtoto anapewa 50,000 leo, shuleni kuna chakula, kuna kila kitu, anapewa pocket money. Baada ya siku mbili tatu anakwambia baba imeisha, baba imeisha. Mshale elewa hujaelekeza vizuri. Kaa naye mwelekeze. Siku moja tumempa mtoto wetu hela hivi, ameenda shule, hajamaliza miezi 2 akasema imeisha. Nikamwambia komaa na hali yako, komaa na hali yako. Naelekeza mshale, aanze kuwa na discipline ya matumizi ya fedha na mali. Elekeza mshale. Chukua watoto wako siku moja, nenda nao mpaka pale mjini, kaa kwenye gari, kila mtu mpe 20,000 20, waambie nenda kanunue unachoweza kununua. Sikiliza, watakaporudi ndio utajua kwamba mshale unataka kuelekeza. Unakuta mwingine kanunua boksi la biskuti, boksi la pipi, kanunua sijui nini, maperemende amekuja nao. Unamshika mpaka mashavu, unamwambia we mjinga, una akili wewe. Hii hela nilitegemea ungenunua vitu vya msingi. Bwana asifiwe. Elekeza mshale kwa kijana wako wa kiume. Mpe hela leo kijana wa kiume, mwambie nenda mjini, pamoja na kile ulichoomba kununua, nunua na vitu vya nyumbani. Unakuta anarudi hapo hana kitu. Unaanza kuelekeza mshale. Kesho ataingia kwenye ndoa, akienda mjini ahakikishe anakuja na kitu. Elekeza mshale. Haleluya. Sikilizeni wakina mama, mna watoto ambao wamekuwa, kijana amekuwa, yuko nyumbani bado, amepata kakazi, umeamua kumhifadhi nyumbani. Elekeza mshale, mwambie hivi, ukienda mjini mwanaume huwa arudi bila kitu. Tumekuja kuomba. Mwelekeze huyo, mwambie wewe unapoenda mjini mwanaume huwa harudi bila kitu nyumbani. Nunua hata mkate, nunua hata.